Wana vitu ambavyo nilipenda niweze kuvizungumzia hasa baada ya kuwa nimezunguka hapa na pale na kuweza kupata taarifa zote ni kuhusu swala zima la jeshi la Afrika, ambapo katika jeshi la Afrika tumepata kuona majeshi mengi katika nchi za Afrika zimeweza kuwa imara sana kutokana na sababu za mazingira yao ya kimafunzo, hasa kabisa tukizungumzia masuala ya kutumia ujanja mwingi na kuendana na mazingira yaliyopo. Ni tofauti na Marekani huko ambapo wao wenyewe vifaa wanavyo, yani mazingira yao, yani ya kimazoezi hata na nini, mazingira yanayo waliopo, yani wanajikuta basi kutokana na hilo wanajikuta wanakuwa hivyo. Sasa niliweza kupitia katika upande wa majeshi na nikaweza kuona baadhi ya majeshi ya Afrika jinsi yalivyo na jinsi yalivyo na yanavyoonekana. Mimi jina langu ni Jebison Paul na nataka tuweze kuangalia katika jeshi zima la Kongo, na huyo ni mwanajeshi unayemwona kwenye picha, ni mwanajeshi wa Kongo. Kongo ni nchi ambayo imejaa vitu kama madini, na ndio maana hadi sasa hivi migogoro mingi ipo ya kijeshi ya kinini, yani masuala ya kimabavu ya kutaka kutawala eneo limekuwa yakitokea maeneo kama Kinshasa ambao ni mji mkuu pale, masuala ya vita vita na nini, Kongo Kaskazini na Kongo Kusini kunakuwa na mvutano hasa kabisa kwa sababu watu wanaanzisha majeshi yao na kuweza kuanza kutengeneza kama uongozi fulani hivyo kuweza kuipindua serikali. Mwisho wa siku inashindikana kutokana na Umoja wa Mataifa wa Afrika, inakuwa sasa ni kama kundi fulani hivi la wababe wa nchi ambalo linataka maslahi yao tu yote ni kwenye kuleta ubabe. Inaishia kuleta ubabe kutokana na dunia sasa hivi tumeshaingia kwenye swala zima la Umoja wa Mataifa. Katika majeshi ambao yanapatikana Kongo, huyo ni mwanajeshi ambaye tunapata kumuona sasa. Yeye ni mtu ambaye kutokana na jinsi tu muonekano unapata kumuona kwamba mafunzo yake yapoje na jinsi gani alivyo, na huyo unaweza ukamweka kwenye kundi gani. Sasa hapo ndipo unapata kuweza kugundua ni namna gani majeshi yao yalivyo. Sasa kwa upande wa Kongo tunapata kuona vijana wengi ambao wanakuwa, kuna wakati wanakamatwa, wanapelekwa, wanapewa mafunzo, wanapewa bunduki, wanaanza kuwa kama kikundi. Basi baada ya kuwa kama kikundi, wanapata kuweza kuleta ugomvi. Sasa lengo kubwa la kuwafundisha hivyo inakuwa kwa lengo la kuanzisha makundi, ili kusudi wanapoweza kwenda hata maeneo kama yenye migodi, madini, waweze kuleta vurugu na kuweza kusababisha hali fulani ambayo sio sahihi. Basi jeshi la Kongo limekuwa sometime wanachukua watu ambao hawana mafunzo, wazembe kabisa, na wamekuwa ili kusudi serikali iweze kuwa na wanajeshi wengi kutokana na vifo vya watu wengi wanakufa wanajeshi, basi inaamua kwamba nafasi za vitu fulani zinakuwa zipo kwa ajili yao kutokana na kutokuwa na mafunzo, wanakuwepo tu kama wanajeshi kutimiza tu wajibu. Basi leo mimi nilikuwa nataka nizungumzie kuhusu hilo. Jina langu ni Jebison Paul. Nakuomba uweze kusubscribe, sina la ziada. Asante.